J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024.
Yes, hivi ndivyo ambavyo ilivyo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mashabiki wa Simba wenyewe wameamua kubishana kama unavyoona, wameamua kurumbana kutokana na uchache wa mashabiki vile ambavyo ulivyo. Tuwasikilize kidogo.
Tunasema kwamba siku ya leo mashabiki wengi wamekuwa wamenyongeka, wamerudi nyuma kwa sababu ya matokeo ambayo tunayoyapata wa Simba.
Yeah. Wanani? Mashabiki wa nani? Wa Yanga ndo waona. 50 kwa 50, 50 kwa 50.
Sikiliza nikwambie kitu, wote hapo unapoona hapa, wote brother, cameraman hapa, kuanzia hapa wote hapa, wote hapa, wote ni wana Simba, hawana jezi, jezi zao wamezihifadhi pembeni, jezi zao mpaka apate matokeo ndio wavae.
Nakusikia.
Hii kwa sababu ya Simba kuteteleka, Simba kuonyesha kwamba mwaka huu tumeshuka, tunapata nafasi kikubwa. Simba inapata nafasi, tunalilia kwamba inapata nafasi, haifanyi vile inavyotakiwa. Tunataka watu ambao waletwe, ambao wanaotaka wenye uchu na kupambana, kuipambania Simba ifike mbali. Hawa wakina Jobe hawana lolote,
Hao wenzako wako vizuri wakina nani?
hawa wakina Jobe hawana lolote.
Ni waliokuwa
Mimi nazungumzia
mtangazaji, nisikilize ndugu yangu.
kwanza,
Subiri, mbona unataka kuleta
hana jezi. Na mimi
ni bali huyu sio shabiki wa Simba. Ana uchungu na Simba, sio shabiki wa Simba.
nimezungumzia kwamba, umeelewa? Nimezungumzia kwamba mashabiki wengi ambao watakao kuja kuitizama game ya leo hawana jezi, jezi zao wamezifisha.
Shabiki wa Simba.
Leo huyu ni mshabiki wa Simba, jezi ipo wapi? Jezi ipo wapi? Mwambie avae jezi. Kwa hiyo takriban ya watu wengi jezi zao wamezificha kwa sababu kulingana na hali ambayo hali ya ugumu tunaipata.
Tumekupinga baba wa Simba.
Umenielewa? Kwa hiyo wana Simba, mimi niwaambie kwamba mchezo leo ni mgumu. Game ya leo tunaweza kufungwa na tukatoka sare. Huo ndio mchezo wa leo.
Bora mna imani na kushinda.
Leo imani ya Simba kushinda, tuwezi kushinda, tunashinda kwa lipi? Umejipanga na nini? Inonga Baka amepambana mpaka alipopambana, Shefondo Maloni mpaka anakata tamaa, anapanisha timu mbele, watu kule wanakosa mpaka watu wanafungwa. Leo ni kitu gani? Kila mtu katika klabu ya Simba watu wamechukia, kila mtu katika nafasi yake, watu wanategeana. Hivyo wewe unadhani kwamba leo tutatoboa? Ni majaliwa Mungu kwamba tukishinda ni kipofu kauona mwezi. Tukishinda kwamba tumempiga leo mtani, kipofu kauona mwezi, kwamba tutajivunia, hata Azam naye pia atakufa, tutakuwa kwenye renki ambayo inahitajika. Lakini kwa leo Dar Young African ipo kwenye nafasi nzuri, ipo kwenye level nzuri, umeelewa? Kwenye ligi hata leo kimfunga wewe, yeye hana maumivu, lakini mimi natetea kwamba leo nishinde ili niweze kuwa katika hali nzuri. Ila ukiangalia msimamo wa wachezaji wangu, bado wachezaji wangu wanacheza mpira vizuri, lakini kwenye nafasi mimi nalilia kwenye nafasi, nafasi tunazikosa. Twende wapi sasa? Afrika nzima klabu ambayo iliokosa magoli kibao ni Simba pekee. Wewe unataka useme nini? Wewe au maseka yako hawana lolote.
Blaza.
Unakubaliana nayo?
Ya, huyu blaza kaongea mengi sana na jinaji yeye ni shabiki wa Simba, au sio bwana? Mimi naomba nimjibu kitu kimoja, sawa? Hiyo timu anayosifia kwamba ni nzuri imesajili, sawa? Ukiangalia huku kuna Jobe, sawa? Kuna bwana nani Cobra. Kule ambao unasema ni tulia basi, ambao unasema ni vionde, sawa? Baba kule kuna Gude, sijui Gwede, sijui Gude.
Sijasema timu
Baba, si wamesajili wale? Si wameingia kwa wametia hela wale? Kule wamebugi, huku tumebugi.
hana jezi huyu.
Kwa hiyo kama kule wamebugi kama huku, basi wote hatuna nini?
Hana jezi.
Hatujasajili vizuri. Lakini mimi nasemaje, Simba kama Simba bado iko gudi.
Aongee kama hivyo, hana jezi. Na mimi
Umeona bwana blaza? Sisi tunateteleka, tumeingia makundi, tumeingia robo. Sawa? Na mechi kama hii hapa, kama ulimsikia juzi jana nafikiri Mzee Lage, sawa? Kaongea, anakwambiaje? Ushindi wa Yanga leo ni sare. Sijui unanielewa? Ushindi wa Yanga ni sare, na mimi nakuhakikishia blaza. Ndio utakuja kusema kwamba Yanga zile tano alipiga kwa mangamngamu, ndio utajua leo. Leo anakufa Yanga, mimi nakwambia kaka.
Utanikumbuka kwenye mic naiongea. Leo Yanga anakufa. Ushindi wa Yanga leo ni sare. Huyu anasema sijui kwamba mashabiki wa Simba waonekane. 50 kwa 50 wote waone mashabiki wa Yanga, waone mashabiki wa Simba hapo. Au sio bwana? 50 kwa 50 tunaonekana hapo.
Kwa hiyo unaweza uwanja leo usijai au ukajaa huna jezi.
Uwanja mpaka sasa hivi ni saa 6. Umeona bana hapa Simba na Yanga hadi saa 10 watu wanamiminana uwanjani. Kwa hiyo ukaona mzee hadi kila timu ikaingiza mashabiki kama wote hapo uwanjani.
Jezi ikawa chache wote wamevaa jezi.
Kuvaa jezi umeona kama mimi ni shabiki wa Simba afu blaza mimi sivagi jezi.
Wewe sio mshabiki sasa.
Umeelewa?
Wewe ni mshabiki gani?
Mimi sivagi jezi. Sawa? Lakini mimi umeona bana naipenda Simba.
Mlete mzungumza mshabiki gani?
Sawa?
Hauna mapenzi na Simba.
Sasa sijajua kama ukiwa unaipenda timu yako mpaka uwe na jezi, lakini mimi kwa kweli kwa hilo ndio nimekosea kwamba sijanunua jezi na sio sivagi jezi, lakini ni shabiki wa Simba kindakindaki na naipenda Simba yangu, na nasemaje, Simba haijapotea blaza.
Hauifuatilii timu yako wewe.
Na katika usajili wote wamefanya usajili, wasiangalie kwamba kwani hiyo timu iliyosajili vizuri blaza kwenye robo ndo wameanza ile robo wanaosema kwamba wametupa jina wanatutaga mwaka robo, nao washaingia mara moja mwaka robo, sawa. Mwakani pia mwaka robo, miaka mitatu na hakikishia pia mwaka robo ndo atasema kwamba kweli klabu bingwa. Umeona bana, tulikosea kwa ita wenzetu mwaka robo, wakafute jina la mwaka robo. Kama wanataka kweli nao wasijiite mwaka robo, wakafute jina la mwaka robo. Yanga hao. Simba oye!
Oye!
Simba oye!
Oye!
Baba, leo anakufa Yanga hapo. Ndio tumemaliza.
Hebu njoo mwanangu, njoo. Wewe uko katikati, wewe unasemaje katika hili?
Mimi bwana, anachosema ukija kuangalia katika uhalisia tunaona kabisa hapa Simba inaonekana wazi Simba tumepoteza mvuto. Kwa sababu ukija kuangalia katika asilimia 100, asilimia 15 ndio tumevaa majezi ya shabiki wa Simba, wengine machupa. Lakini asilimia 90 kwamba unakuta Yanga wana jezi kuliko mashabiki wa Simba. Tuongee tu katika uhalisia, kameramani ukimulika hapa unaona jezi za Simba unazitafuta. Kwa hiyo hali hii watakiwa watambue mabosi wetu, sisi awamu hii tumepoteza mvuto. Na nielewa hata ujaji wa mashabiki uwanjani mimi sitarajii kama tutakuwa wengi kuliko Yanga. Yaani kitendo hiki tu kinajulisha wazi kwamba mashabiki wa Simba ni wanyonge mpaka hatua hii. Unanielewa? Masuala ya matokeo tuyaache matokeo kama yalivyo, lakini sisi katika uhalisia sisi ni wanyonge kuliko Yanga. Sababu hatuna uhakika na timu yetu mpaka tusababisha kuja uwanjani. Mimi sijawahi kuona na sijafikiria, nimekuja uwanjani mara nyingi, karibia mara 2000 mzima, lakini sijawahi kuona hali hii kwamba Yanga akaonekana ni wengi kiasi kwamba hata Simba, shabiki wa Simba utafute umuone kwamba ikifika stage mashabiki wanavaa hawavai jezi kwa ajili ya timu yao. Hayo ni machungu ya timu yao. Kwa hiyo tunachowaomba viongozi kupitia hili wajifunze kwamba kufikia wakati mashabiki wapewe kile wanachokihitaji, kwamba sisi leo tunanungunika, tunashindwa hata kuvaa jezi yetu, kuona aibu kwamba kiasi kwamba da leo tukivaa jezi tutafungwa itakuwaje? Unanielewa? Tuliovaa jezi tunamwona tuna mapenzi ya timu, lakini mtoto mdogo leo mwambie avae jezi akwambia Simba anaenda kufungwa, hawezi kuvaa. Kwa viongozi wetu kupitia Mohamed Dewji na kina Try Again watakiwa wabadilike. Pia mimi nataka nimshauri Mohamed Dewji, mashabiki wa Simba hawawezi kupata shilingi hata shilingi 100 kwenye klabu ya Simba. Anayepata hela ni yeye ambaye anawekeza. Ikitokea shabiki wa Simba analalamika jambo, ina maana anamsaidia yeye anayewekeza kutokana na aje kufanyaje, aweze kupata faida anachokiwekeza. Lakini anaposhindwa kuwasikiliza mashabiki nini wanachokilalamikia, ina maana yeye anakosa mapato na sisi tunakosa nini? Tunakosa furaha. Kwa hiyo tunachokilalamika sisi anatakiwa akichunguze kwamba anachokilalamikia kiko sahihi au hakiko sahihi. Akigundua kiko sahihi lazima afanye marekebisho. Tumelalamika tangia mechi ya mtani ya kwanza, tumekula goli 5. Malalamiko yalikuwa mengi tangia kipindi kile, hatujaona mabadiliko ya aina yoyote ndani ya uongozi ambao tunalalamikia. Mimi kwenda appointment moja kwa moja ya mchezaji kumlaumu mchezaji fulani na mchezaji fulani anacheza vibaya, mimi kitu hiko ambacho sioni kama kina faida, kwa sababu yeye asingekuja kucheza vibaya kwenye klabu yako wewe pasipo wewe kwenda kumsajili. Umeenda kumsajili na ndio maana kwa kuja kucheza vibaya. Kwa hiyo ungemchukua mzuri tangia kule, hata usingelalamika kwamba anacheza vibaya. Kwa mimi malalamiko yangu hapo kwa viongozi, hiki unachokiona leo kiwe fundisho ili kuweza kufanya vizuri. Tuko wachache katika uhalisia, katika uwanja wa Benjamin Mkapa leo mashabiki wa Simba tuko wachache kuwahi kutokea.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha Wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.